Asante. Mimi naitwa Peja Mhoja, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Ruvuma. Mtanisamehe kidogo, tumechelewa kidogo, tulipata hitilafu kidogo wakati tunakuja, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Nipende tu kuambia nimefurahi kushiriki mnada wa kwanza kwa msimu huu na ambao umefanyika hapa Namitili AMCOS, na ambao nadhani wakulima wamekusanya kutoka vyama tofauti tofauti, lakini vile vile ni wapongeze tu kwamba mmeweza kukusanya, kuchambua, kuziweka katika hali ya utunzaji mzuri mzigo ambao umekusanywa, na hatimaye leo hii tunafanya mnada hapa. Mambo ya kusisitiza katika msimu huu, tunasisitiza sana wakulima wote wawe wana akaunti zao, kwa sababu kuna malalamiko yanayotokea kwamba mtu kachelewa kulipwa au hajapata fedha yake, lakini ukifuatilia unakuta benki anashindwa kuweka hela kwenye akaunti kwa sababu jina la mkulima alilopelekewa ni tofauti na jina lililoko kwenye akaunti. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo tunakumbushana kwamba wekeni vizuri akaunti zenu, wekeni vizuri majina yenu, hakikisheni kila mtu akaunti yake iko hai, kuepusha hizo biashara za kucheleweshana malipo. Lakini jambo jingine ambalo tunakumbushana vile vile ni kwenye vyama vyetu vya msingi. Fedha inapoingia, wakulima walipe kwa wakati hela yao. Msikae na fedha ya mkulima. Msikae na fedha ya mkulima, mkulima alipe kwa wakati, kwa sababu mkulima huyo kwa kipindi chote amekaa akivumilia fedha yake nani mazao yake mpaka anapokuja kuipata, ndio wakati wa kupata furaha na yeye. Kwa hiyo unapomcheleweshea, ina maana unamcheleweshea furaha yake. Tatu, wa makarani wetu na watendaji wetu wa vyama vya msingi tunasisitiza pamoja na viongozi wa bodi, mfanye kazi kwa uadilifu na kwa uaminifu. Tunajua zimekuwepo changamoto hata kwenye misimu mingine iliyopita, changamoto zimekuwepo, lakini tunaishukuru serikali, tunashukuru usimamizi thabiti wa mkuu wa wilaya tuliye naye, ametusaidia sana kupunguza hizo changamoto. Viongozi wa bodi na watendaji wasithubutu na wasije wakafikiria au wakakoludi wakaungana kushusha mzigo njiani kabla ya kufikisha ghala kuu. Hicho kitu wasije wakafikiri. Yaani tunakisemea sana kwa sababu tutakapokibaini kimetokea unalipa. Sisi hatutaki kwamba mkulima abaki anapiga kelele, mkulima apate hela yake. Ukishusha mzigo njiani haujafika ghala kuu, wewe unalipa. Utalipaje? Utauza shamba, utauza nini, unalipa. Nadhani juzi mliona waziri akiwa maeneo fulani Shinyanga, Usukumani kule. Si mliona watu wanadai pamba hela yao hawajalipwa moja milioni 2 na kidogo, mwingine 800,000. Mlishuhudia alichosema waziri? Alisema wale watu wauze vitu vyao walipe hela ya wakulima. Mkulima apewe hela yake, akafurahie maisha yake, kwa sababu ni nguvu yake, amefanya nini? Amewekeza. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana? Kwa sababu sisi hatuko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya mtu binafsi au kiongozi kujinufaisha. Tunataka kila mtu awe na furaha, kuwe na amani kwenye eneo husika. Kwa hiyo vitu ambavyo nasisitiza ni hivyo, bodi wawe makini katika kusimamia, watendaji wa vyama wafanye kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, lakini vile vile kuhakikisha kuna amani kwenye eneo na hakuna mtu anayelalamika kudhulumiwa mali yake. Mwisho kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea ruzuku kwenye mbolea, kama ambavyo afisa kilimo amewasihi hapa, mjiandikishe. Wale ambao hawajajiandikisha mkajiandikishe, hutapata mbolea bila kuwa na ile token. Mjiandikishe, ambaye hajafanya hivyo mwende mkafanye hivyo, ili hatimaye mvua zinapoanza kila mtu ana furaha, ana mbolea ameipata, na kila mtu anafanya kazi yake akijua kabisa mwishoni atapata mavuno stahiki na atafurahia maisha yake. Asanteni kwa kunisikiliza.